Yeye aniaminie mimi na kumwamini yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima. Maana yake hayuko wapi? Mautini. Lakini akasema kuna saa inakuja ambao walioko mautini akawaita nini? Wafu. Do you know, kwa Mungu mtu asiye na Kristo ni mfu, kwa sababu Mungu akipiga lensi yake aangalii muonekano wa nje, anaangalia ndani ya roho yake, anakuta hakuna uzima wa Mungu. Kuna uzima wa kawaida wa kibiolojia, anapumua, anahema. Mimi nasemaga hivi, mwamini akifa amebadilisha anwani, asiyeamini akifa amekufa mara mbili, sababu alikuwa amekufa ndani na uzima wa Mungu, anatembea na mauti, alafu akafa katika mwili, maana yake inakuwa ni kufa mara ngapi? Alikuwa amekufa alafu akafa tena. Hii inaitwa ni kudanja. Lakini mwamini, kwa sababu ndani ya roho yake kuna roho wa Mungu na roho wa Mungu hawezi kufa, anakuwa hayupo katika mwili lakini bado yuko hai. Na ndio maana discussion ya Yesu na Masadukayo walipomuuliza swali ya kwamba hakuna kiama ya wafu, kwamba watu wakifa imetoka hiyo, na wakaleta discussion, akasema mtu mmoja, mwanamke mmoja aliolewa na watu wangapi? Saba. Braza wa kwanza alioa akadanja, akafuata mdogo mtu akadanja, akafuata mdogo wa mdogo mtu akadanja, ikaenda mpaka mtu saba. Akamuuliza, sababu Masadukayo hawaamini mambo yafuatayo: haamini kama kuna malaika, hawaamini kama kuna kiama ya wafu, maanake mtu akifa imetoka, na hawaamini kama kuna roho, na pia wanasoma vitabu vya Musa. Can you imagine? Na hawaamini hivyo. Kumbe unaweza kusoma Biblia ukatoka na kutokuamini. Alafu kwenye hiyo discussion Yesu akatumia lugha ya kawaida kabisa kuwajibu. Akasema Mungu alipomtokea Musa alimwambieje? Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akasema Mungu sio Mungu ya waliokufa, ya wafu. Ina maana Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni waamini, na kama Mungu bado anajiita Mungu wao wakati wamepotea, maana Mungu atakuwa amechanganyikiwa, kwa sababu unakuwaje na ushirikiano na kitu ambacho it no longer exists? Kwa hakuna mtu anayepotea baada ya kufa. Wanaopotea baada ya kufa ni watu gani? Wasioamini. Kwa sababu mwamini na asili ya Mungu tayari, na asili ya Mungu haiogopi kifo, na ndio maana Yesu alipochukua mwili alikufa na akashinda kifo, kuonyesha kwamba asili ya Mungu ni powerful, hata kifo hakiwezi kuziriba, hakiwezi kuzuia, hakiwezi kuishikia chini.